Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Muhammad. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, leo katika mada niliyopangiwa na uongozi kwamba sisi tutazungumza kuhusiana na umuhimu wa funga ya Ramadhani au funga ya saumu katika kujenga saikolojia ya mwanadamu. Umuhimu wa saumu katika kujenga saikolojia ya mwanadamu. Mada hii ili tuweze tukaifahamu vizuri na tuweze tukaielewa sawasawa, kwanza kabisa ni lazima tuelewe nafasi ya saumu katika maumbile kamili ya mwanadamu. Hapo ndipo tutaweza tukaielewa vizuri, kwa sababu tunapoitazama saumu tutaikuta saumu ina upande ambayo inamtakasa mwanadamu kiroho, kuna upande ambao inamtakasa mwanadamu huyu au kumtibu kisaikolojia, lakini vile vile utaikuta saumu vile vile inakuwa ni kumtakasa mwanadamu na kumsafisha mwanadamu kibaiolojia, medical balance wanasema hivyo. Hala kule hali. Kwa hiyo hatuna budi kwanza, ili somo hili tulifahamu vizuri, lazima tuweke utangulizi, na kwa sababu vipindi nadhani bado vinaendelea, tutaendelea kushare pamoja inshallah. Mwanadamu kama mwanadamu, kwanza kabisa lazima tuelewe ana pande mbili zinazomuunda yeye mwanadamu. Yaani mwanadamu ana upande wa kiroho, mwanadamu ana upande wa mwili. Hivi vyote ndivyo vinamuunda mwanadamu mmoja, upande wa kiroho na upande wa mwili. Lakini upande wa kiroho ndio tutakuta kwamba mwanadamu ana mahitajia yake, kama vile tunavyouona mwili una mahitajia, lakini hata roho zetu na nafsi zetu nazo pia zina mahitajia. Mfano, tunaweza tukasema kwamba nafsi zetu na roho zetu zinahitajia imani, ndiyo chakula chake na ndiyo hitajio lake, lakini inahitajia vile vile upendo, inahitajia huruma, inahitajia vitu kama hivi ambavyo vinatakiwa katika moyo wa mwanadamu viwepo, au tunaweza tukasema zile husnil khuluq zote zinahitajika katika nafsi ya mwanadamu. Lakini upande wa mwili wote ni jambo ambalo liko wazi. Mwili unahitajia nini? Chakula. Mwili unahitajia maji. Mwili unahitajia tiba. Mwili unahitajia vitamins. Na haya yote yanamuunda mwanadamu. Sasa ili tuweze tukaelewa umuhimu wa saumu, afwan, umuhimu wa funga ya saumu katika kujenga saikolojia ya mwanadamu, kwanza ni lazima tuelewe haya maumbile ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ni lazima na ni muhimu mno. Sasa mimi katika utangulizi, kabla hatujaingia katika practical, yani huko baadaye inshallah katika vipindi vinavyokuja, kuna nukta zisizopungua 7 au 6 ambazo nukta hizi ndio zitatueleza umuhimu na zitatupa picha halisi ya umuhimu wa Saumu katika kujenga hii saikolojia ya mwanadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukayaelewa haya mambo. Jambo la kwanza ni maumbile ya mwanadamu kwa mtazamo wa Qur'an. Qur'an inamtazama vipi mwanadamu? Tunapotazama katika sura 60 aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora kabisa, lililosawazika, yani limekamilika sawasawa. Yani utamkuta huyu mwanadamu amekamilika kimwili. Wenyewe matabibu wanatuambia kwamba biological system, mfumo ule wa kibiolojia umekamilika vizuri katika mwili. Utakuta ni maumbile ya mwanadamu, jinsi gani chakula kinavyotembea, jinsi gani mwanadamu anaweza akapata test. Ulimi ni mmoja, lakini unaweza ukawa na testi ngapi? Hata tatu au nne. Wakati huo uchachu, wakati huo huo ni sukari, wakati huo huo ni uchungu na kadhalika na kuendelea. Lakini vile vile mwanadamu huyu ameumbwa kwa makamilifu kihisia, emotion system. Utamkuta mwanadamu mfumo wa kisaikolojia ni mfumo ambao umekamilika, umejipanga vizuri, uko sawa sawa. Lakini hata mfumo wa kiakili nao vile vile utaukuta umekamilika kisawasawa. Sasa Qur'ani inamtambua huyu mwanadamu kwamba ameumbwa katika maumbile haya yaliyokuwa yamekamilika. Sasa saumu katika saikolojia mathalan, tukianza na saikolojia, katika saikolojia mathalan ina mchango upi? Saumu ina mchango upi? Hii ni nukta ya pili tunaiongelea. Ina mchango upi saumu? Saumu ina mchango mkubwa sana. Tumeona katika aya tukufu kwamba mwanadamu amekamilika. Amekamilika hata kihisia, kisaikolojia, kibiolojia, amekamilika vizuri sana. Lakini huyu mwanadamu anaweza pakatokea madhaifu na mapungufu na mazoea ya madhambi fulani fulani, ya maasi fulani fulani, yakamfanya vile huyu mwanadamu akawa amepotea, akawa amepitiliza. Kuna maradhi mengi sana ambayo ni maradhi ya kimaadili. Mfano tuangalie, kuna maradhi ambayo wanaita inferiority complex, lakini kuna kiumbe kisaikolojia wanamuita narcissist. Hawa viumbe wawili mathalan inakuwaje? Yani inferiority complex ni mtu anakuwa anajiona yeye ni duni sana. Yani ni mtu amesoma pengine na ana cheo, ana nafasi na jamii pengine inamtambua, lakini ana tatizo, ana uduni wa ndani sana. Wewe na mimi hatuwezi tukauona, lakini ni duni sana ndani. Huu duni huu unamfanya saa zote anakuwa ana self defense, kujilinda tu. Yaani utamkuta ni dhaifu sana, haamini kile alichonacho. Yaani kile alichonacho na fani alionayo bado haamini kama anayo, na anajiogopa kwamba fani hii inaweza ikachukuliwa, fani hii inaweza ikapokonywa, mimi naweza nikawekwa chini, wengine wakawekwa juu. Kwa hiyo ndio maana utamkuta saa yote huyu mtu anakuwa na defense, anajilinda. Sasa maradhi kama haya ambayo ni hatari sana, ambayo yanaumiza sana, sisi sio katika darasa yetu ambayo tutasema tuyachambue, lakini ni maradhi ambayo ni hatari, yana tabia ya kuumiza watu wengine, yana tabia ya kuumiza watu wengine. Mtu kama yule hata ukimkuta yupo kama ni rafiki yako, mko darasa moja mathalan, ni rafiki yako, mpo ofisi moja mathalan, au ni mwenzio katika kufanya naye kazi, anaweza akakuumiza kwa sababu pindi atakapoona ile personality yako wewe ipo juu au shakhsia yako wewe iko tofauti na wengine, tofauti na yeye, basi huwa watu hawa kwa sababu wana maradhi wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mpangaji na anawapangia watu fani kwa namna tofauti tofauti. Mnaweza mkawa na fani moja, Lakini mwenzako akawa bora, lakini haina maana kwamba amekuzidi. Mnaweza mkawa na fani tofauti, na hapa ndipo pabaya zaidi, fani tofauti, lakini haina tija ya wewe kufanya nini? Kumuogopa yule, kwa sababu kwanza wewe ni fani yako ni nyingine na yule ni fani yake ni nyingine. Kwa hiyo kwa nini sasa wewe utataka kumshambulia? Haya ni mapungufu ambayo anakuwa nayo huyu mtu mwenye maradhi kama haya, ambayo Waarabu wanaita uqdatul haqara, ni kule kujidharau. Mtu ajidharau, ajitathmini, hajiamini, anajiona inakuwaje? Kwa hiyo siku akiona wengine wamekuja, lazima aanze kuwapiga kwa staili mbalimbali, kwa design zozote, kwa staili za kimya kimya, kwa staili za fitna, na ndio michezo yao. Fitna, nifaq, uzushi, utakuta ndio wanacheza na michezo kama hiyo, kwa sababu ili aweze yeye kuwa yeye sasa, aweze kupata daraja, anaamini kwamba kufika pale ndiyo daraja amefika, kafika, kwamba kuwapiga wengine na kuwaumiza wengine na kuwatengenezea fitna wengine ndio mimi nitakuwa mimi. Na wakati hayo maswala ni ufinyu wa akili, ni udhaifu wa akili. Sasa ala kule hali inaweza ikatokea wakati mwingine mwanadamu huyu aliyekamilika kimaumbile akawa na mapungufu kama haya. Sasa akiwa na mapungufu kama haya, saumu dauri yake ni nini? Saumu sasa dauri yake inakuja kuamsha, kwa sababu huyu mtu amekosa vitu viwili muhimu sana. Mtu mwenye inferiority complex amekosa vitu viwili muhimu. Amekosa self confidence na amekosa emotion regulation. Hii wanasaikolojia wanatuambia hivyo. Huyu mtu kakosa self confidence, yaani hawezi kujidhibiti. Anapoona kitu kingine pengine kiko tofauti na yeye, hawezi. Lazima atakiadhibu tu, lazima atafanya juu chini akipige. Kwa nini? Na hii ni kwa sababu amesahau kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mwenyezi Mungu ndiyo mpangaji kwamba fulani atakuwa na fani hii na atang'ara kiasi hiki na atavutia kiasi hiki. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amekosa kitu cha kiimani cha kimsingi, ridha biqada'illah, kuridhia mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni lazima Muislamu avumilie na aweze kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu. Na mipango ya Mwenyezi Mungu haiingiliani na wala haina maana huyu akiwa ni mzuri sana, huyu akiwa yuko duni kidogo, huyu akiwa amekamilika sana, maana yake kwamba wengine hawana faida. La, Uislamu hauna mitazamo hiyo. Kila mtu ana dauri yake na kila mtu ana mchango wake na kila mtu atafikisha kwa namna yake, na wote mtakutana mbele, mmetengeneza kitu kilichokamilika. Sasa maradhi kama haya, swaumu sasa ndipo inapokuja katika kumtengeneza huyu mwanadamu, kurudisha ule uhalisia wake. Saumu inakuja kufanya hivyo, kwa sababu tukisema self confidence pamoja na emotion regulation ni vitu viwili au ni nguvu mbili ambazo Mungu kashaziweka ndani ya nafsi ya mwanadamu. Kila mtu anayo, bali pengine matatizo huwa yanatokea yale ya kimalezi, matatizo ya mazingira ndio yanaweza yakamteteresha mwanadamu mpaka akakosa self confidence. Yanaweza yakamteteresha mwanadamu mpaka hisia zake zikawa haziko sawa. Sasa Mwenyezi Mungu ni lazima arudishe, lazima afanye nini? Amrudishe huyu mwanadamu katika hali yake ya kawaida, katika balance. Ndipo pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anatuonyesha jinsi gani saumu inacheza dauri katika mwili wa mwanadamu, lakini pia katika saikolojia ya mwanadamu. Mwenyewe ana maneno yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema alaikum bisawm fa innahu mahmiyatun liluruq wa madhhabatun lilashri. Anasema ni juu yenu mshikamane na saumu. Kwa nini mshikamane na saumu? Kwa sababu saumu ni kinga inayokinga mishipa, au mambo ya kibaiolojia hayo. Tutaendelea baadaye katika tukiingia moja kwa moja katika darasa.
Lakini pili, huondoa kiburi na uovu wa nafsi. Hapa ndipo pana mambo ya kisaikolojia. Inaondoa kiburi na uovu wa kinafsi. Ukisoma hadithi hii tunaona kwamba kumbe saumu ya mwezi wa Ramadhani ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ni kinga ya mwili, ni kinga ya mwili kibaiolojia. Lakini pili ni nini? Ni tiba ya kiroho. Unapofunga unatibu roho yako. Yale matatizo yote na maovu yote ambayo tumeyasababisha au yametutokea au tumeyatengeneza, chuki, hasira, hasad ambayo tunayo katika maisha yetu yote ya siku zote, yamekuja kwa namna tofauti tofauti, ima kwa malezi au mazingira. Basi saumu inaenda kuyaondosha. Lakini ukiwa umefunga saumu, haka saumu, si saumu alimradi saumu. Maana saumu jamani, kuna ile saumu tunafata ile makundi kwamba wakati wa saumu na mimi tunaingia kwenye saumu, ili mradi na mimi nitakuwa katika jamii nilipo na Waislamu wenzangu nionekane nimefunga. Hii haiwezi kukusaidia, haiwezi kukusaidia la kibaiolojia wala kisaikolojia, haiwezi. Lakini kama itafungwa sawa sawa, tutaikuta hii saumu imekaa vizuri. Lakini pili, ili tuweze kuelewa mada hii, lazima tuelewe mahusiano yaliyopo baina ya mwili wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu pamoja na mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu, nimetangulia nikasema kwamba mwili wa mwanadamu pamoja na roho ya mwanadamu ni vitu ambavyo vimemuunda mwanadamu, vimemtengeneza mwanadamu huyu mmoja, na uzito wake ni sawasawa na mwili pamoja na roho na kichwa. Yaani ukitaka kufananisha kwa lugha za kawaida ni mwili na kichwa. Siku kichwa kikiondoka mwili hakuna, ambapo roho inakuwa ni engine ambayo yenyewe ndio inasababisha na inaleta natija hata kwa mwili. Vitendo vyote tunavyoviona katika mwili vinatokea, vinatendwa, vitendo vinavyotufurahisha na vingine havitufurahishi, ujue vitendo vile vimetoka huku katika nafsi ya mwanadamu. Nafsi ndio inaweza ikamwambia mwanadamu tabasamu. Nafsi ndio inaweza ikamsababishia mwanadamu akamwagikwa na machozi. Nafsi ndio inaweza ikamsababisha mwanadamu akapigana. Nafsi ndio inaweza ikasababisha mwanadamu akamchukia mtu na kumtengenezea fitna na kumtengenezea uzushi. Anaweza kabisa. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana. Kwa lazima hili kabla hatujaingia katika darasa zetu ni lazima tulifahamu vile vile. Ndipo pale tunapomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allahumma salli Muhammadin wa ala Muhammad, anatufunza na anasema inna fil jasad mudgha idha sulihat suliha aljasad kullu wa idha fusidat fusida aljasad kullu ala wa hiya alqalb. Anasema katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, akikusudia ni moyo, nafsi au roho, kwamba hili pande likitengamaa basi mwili mzima unatengamaa, na likiharibika nao mwili vile vile unafanya nini? Unaharibika. Angalia athari hizi. Athari hizi tunazipata hata wanasaikolojia nao vile vile wa Kiislamu taban wamelisema hili wakiisherehesha hadithi hii na kuifasiri hadithi hii. Wanasema kwamba moyo huu ni kituo cha kisaikolojia cha mwanadamu. Sasa nafsi ikiharibika, basi ujue moja kwa moja akili nayo itafanya nini? Itaharibika. Na akili ikiharibika, basi ujue mwili nao utaharibika. Na hapa ndipo tunapoona kwamba kuna baadhi ya maradhi, inshallah tutakuja kuyaona hapo baadaye, kwamba kuna baadhi ya maradhi ni sababu tu ya matatizo ya kisaikolojia. Unakuta unapata hadi matatizo ya kimwili. Maradhi ya kisaikolojia ndiyo yanakupelekea mpaka mwili unaharibika, mwili unaugua, mwili unachoka. Sasa Nukta hii ya pili ni lazima sisi tuweze kuifahamu vizuri sana, lazima tuelewe kwa sababu umuhimu wa saumu utakuja, umuhimu wa saikolojia utakuja baada ya sisi kuelewa kwamba kumbe kuna mahusiano baina ya huu mwili pamoja na roho ya mwanadamu. Lakini vile vile tunajua kwamba utakuja umuhimu wake kwamba tukijilinda kisaikolojia ndipo tutakapolinda nini? Miili yetu. Lakini tukishindwa, tukifeli kujilinda kisaikolojia, na hata miili na afya nazo vile vile zitaharibika. Lakini nukta ya nne, ili mradi tuweze kuelewa darasa letu na tuweze kuelewa hii mada yetu ambayo tumepewa ya umuhimu wa saumu katika kurekebisha saikolojia, ni lazima tuelewe athari za madhambi. Hii ni misingi tunaijenga kwanza, eh? Lazima tuelewe athari za madhambi, yawe yanayopelekea athari zile zikapelekea kisaikolojia au kibaiolojia. Kwa lazima kwanza tuelewe sisi athari za madhambi. Tukisoma hadithi za Bwana Mtume na hadithi za Ahlubaiti kwa ujumla wao, tunakuta kwamba wanatuambia Ahlubaiti pamoja na Bwana Mtume Muhammad wanasema mwili wa mwanadamu huwa unakuwa ni safi kabisa, una usafi wa asili. Lakini kadiri mwanadamu anapofanya madhambi, basi mwili ule unaenda unachafuka. Na hususan wameelezea sana nafsi, kwa sababu ndio markaz, ndio senta ya mwanadamu. Mwanadamu yote senta yake iko katika nafsi yake na roho yake. Wanasema kwamba katika moyo wa mwanadamu anapozaliwa panakuwa ni kweupe sana, na hata kuna hadithi zinasema kullu mauludun yulad ala fitra fa abawah yuawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, kwamba mwanadamu anapozaliwa anazaliwa safi, lakini kinambadilisha nini? Ni mazingira atakayoyakuta huku nje ndio yanamchafua. Lakini yeye asili hana dhambi, hajui dhambi maana yake, wala hawezi kulitenda dhambi. Sasa madhambi haya yana athari kubwa sana, yanamchafua mwanadamu kwa namna moja au nyingine. Na mfano wa hadithi tukizisoma tutajikuta nasema man saa khuluquhu lam yantafi'u biaqlihi, lakini kuna maneno yanasema man saa khuluquhu faqad azaba nafsahu, la aqlu liman la adaba lahu. Hizi ni hadithi moja zinasema kwamba atakayeharibu tabia zake basi mwanadamu huyu hata akili yake itakuwa haimsaidii chochote. Angalia athari hiyo ya madhambi. Kitendo cha kufanya tabia chafu, kitendo cha chuki, uzushi, fitna, kiburi, uongo, basi hivi vinaondosha akili. Akili haifanyi kazi. Tutakuwa tunawaona tu hawa watu japokuwa wamefanikiwa, lakini uhalisia ni watu ambao akili zao hazifanyi kazi. Na ukitaka kujua kwamba akili zao hazifanyi kazi, ni kile kitendo chao cha kuendelea kuongea na kuongea na kuongopa na kuongopa, na hala hahisi vibaya, hajui kama anafanya nini, hajui kama anaharibu kitu gani, hajihisi. Sasa ile ni moja kwamba huyu akili bado haijasimama. Lakini hadithi ya pili ni kwamba hata kisaikolojia huyu mtu anakuwa tayari ana matatizo. Kwa hiyo hapa tunasoma na tunajifunza kitu gani katika nukta hii ya pili ya athari za madhambi? Kwamba tunapokuwa na aina yoyote ile ya madhambi, basi tujue madhambi yale yana athari kubwa ya kisaikolojia, psychological disorder. Umeona eh? Yanakuwa kuna maradhi ya kisaikolojia. Siku ukiwa na hasira za ovyo ovyo, siku ukiwa na chuki za kiovyo ovyo, siku ukiwa unamchukia mtu bila ya sababu, siku ukiwa unaweka vigenge na vikundi, unawatengenezea watu fitna na kuwaharibia maisha yao kwa sababu tu wewe humkubali na ukataka kutengeneza mambo, basi ujue wewe una psychological disorders.
Yani una matatizo, una ugonjwa wa maradhi ya kisaikolojia. Fahamu hilo. Labda tuwe tumekwenda katika nukta nyingine huku kwamba kuna matatizo, unalipiza kisasi. Innal qisasa haq. Mtu kakudhuru, kakuharibia, umemjua na unaona kabisa huyu ananiharibia mimi, sawa, kama hicho ni kisasi, sawa, Mwenyezi Mungu katoa nafasi ya kisasi. Lakini kuna ile hasira za ovyo ovyo, chuki za bila sababu, inferiority complex zinakusababisha wewe unakwenda kuwaumiza watu ovyo ovyo. Tabia za wale manarcissists ambao hata akili hawatumii, yaani hawa ndo akili zao hawana kabisa, akili hata moja hawana. Kuna watu wana tabia, wana saikolojia wanaziita narcissist. Huyu narcissist unajua ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anajiona yeye bora kuliko wengine, yaani anajiona bora kuliko wengine, na kila kitu duniani kinatakiwa kiwe ni cha kwake, na sifa zote duniani lazima ziwe za kwake, mali za mwenzie ziwe zake, hata kama si zake, sifa za wenzake ziwe za kwake. Kwa hiyo utamkuta mtu huyu mara nyingi sana ni mtu katili mno, ni mtu ambaye anaadhibu sana watu, anapiga sana watu, na ni mtu ambaye anakuadhibu silence, yani kwa njia ya kimya kimya sana. Anaweza kukutesa kimya kimya wewe bila kuifanya nini, kujielewa. Anakutafuna polepole, kwa sababu huwa wana tabia moja, wana mchezo wa siri wa kuchezea hisia zako na kuzitawala hisia zako. Yani atakwenda na wewe siku za kwanza atajifanya yeye ni mwema sana kwako. Siku za kwanza sikisha kuona kwamba wewe una pesa, wewe una sifa fulani, ile sifa yeye anaihitajia aipate yeye. Kwa hiyo anakutengenezea mazingira ambayo wewe utamuona yeye ni bora kuliko wenyewe. Wanasaikolojia wanaita love bombing. Love bombing hiyo, umeona eh? Kwamba anakupa mapenzi yale, anakujazia kila kitu utakachohitaji atakupa, kila utakachokihitaji atakupa. Anataka akuvute, anakuvuta. Sasa wewe si unalewa, unapata ile dopamine saada. Kuna kemikali fulani katika mwili wa mwanadamu zinatoka wakati unafurahi, zinaitwa dopamine. Kuna hata ukiwa na hasira vile vile zinatoka hizi. Sasa utapewa, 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 unajaa tele. Ukishajaa dopamine ishajaa, hutoki tena. Ile Waarabu wanaita taalluq. Ukishakuwa mutaalliq bi shay falmakhraja sa'ba, yani ukishakuwa na umeng'ang'ania kitu kutoka ni na. Wanapata sana tabu watu waliooa. Ukapata bahati mbaya una narcissist mke, ukapata bahati mbaya una narcissist mume, afa akakupa ile love bombing. Shekhe, kazi unayo, kukutesa anakutesa, kumwacha umwache. Ushaiona hiyo? Kukutesa atakutesa na kumwacha umwache, kwa sababu utakuwa tayari wewe ni mutaalik. Siku zote huko hapa unasema nikimwacha huyu mimi nakuwaje? Au kama upo kwenye kazi na ofisi, nikiondoka ofisi hii mimi nitakwenda wapi? Ile ni dopamine ishakutawala katika mwili. Sasa watu kama hawa ni watu ambao Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anatutahadharisha, anasema kwamba hawa ni watu hawana akili. Kuwa makini sana na mtu kama huyu. Ijabu almar'i binafsihi dalili ala dhu'fi aqlihi, yani mwanadamu ukimwona anajiona sana yani bora kuliko watu wengine, huyo ujue ana mapungufu ya kiakili. Sasa huyu ukiingia kwenye 18 zake, huyu ambaye hana akili, na ndio tunalosema hilo, ambaye hana akili atakuburuta sana, atakutesa sana na atakusumbua kweli kweli, na pengine usumbufu wake utakuwa ni wa muda mrefu mpaka wewe uje kuutambua ni too late, ushakwisha, ushaharibika mpaka maini yote na figo zote zishaharibika. Maradhi ya kisaikolojia ndiyo yanayoharibu hadi mwili, ushavurugika sana, anakuwa amekubomoa kweli kweli. Sasa hii dhambi hili la Huyu narcissist ni moja katika madhambi ambayo ni hatari sana, ni moja katika madhambi ambayo ni mabaya mno, ambayo katika jamii hayatakiwi. Sasa huyu mtu huyu, kwanza akili zake sio sahihi, hazipo sawa. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa unataamali naye inabidi uwe makini sana, kwa sababu anakuweza kukukokota kwa ule usumbufu atakaokusumbua, atakukokota na wewe utapata athari zake. Unaweza kubadilika. Ulikuwa ni mpole sana, ulikuwa ni mwema sana, ulikuwa mtu una huruma sana, lakini ukajikuta unabadilika, unakuwa ni mtu wa reaction kila wakati. Unakuwa ni mtu ambaye asikuchokoze mtu kidogo, asikukosea adabu mtu kidogo mbele yako, lazima uwe na reaction, lazima upambane naye. Na wao wanatumia njia hiyo ili kukudhoofisha zaidi. Yeye anajua kwamba mimi namkorofisha huyu, lakini wewe si utakuwa na reaction? Ukiwa na reaction, yeye ndo anakusimamia pale na anasema huyu ana matatizo jamani, mimi nimemwambia nini? Kwa sababu adhabu zake anazitoa kisailensa, yuko silence sana, kimya kimya. Sasa wewe si utakuja wewe ushajua tayari kwamba huyu ananifanyia mimi mambo ya kipumbavu. Wewe utapayuka. Ukipayuka anamwambia jamani, namuona huyo, mbona anakuwa mkali namna hiyo? Mimi nimemwambia tu kidogo hapa, lakini naona mambo yake anakuwa ni makubwa. Sasa watu kama hawa ambao wamelelewa ovyo ovyo au wamekutwa na mazingira magumu mpaka yakawapelekea wakapata maradhi kama haya ya narcissist, basi swaumu ndio itakayoweza kufanya nini? Kuwasaidia. Swaumu ndio itaweza kupunguza, itaondosha kile kiburi na kule kujiona, bali itaweka sawa zile akili, itakuja kuziweka na kuzipa balance, itakuwa ni akili za kisawasawa. Lakini ili tuelewe mada hii ambayo tutaenda nayo inshallah, lazima tuelewe nukta ya tano, saumu huwa ni tiba ya kiroho. Hapa napenda tu kurudia na kukazia, lakini kuna hadithi tumekwisha iongelea mbele. Ni tiba ya kiroho na ni tiba ya kibaiolojia vile vile. Hii nafasi ya saumu, angalia ni jinsi gani ilivyokuwa kubwa. Bwana Mtume Muhammad anasema asaumu ahada sihataini, saumu ni moja katika tiba mbili. Yani wakikusudia nini wataalamu wakifasiri hadithi hii? Wakasema ni tiba upande inatibu roho za watu, lakini kwa upande inatibu nafsi za watu. Ni kama vile hadithi tulioisoma, alaikum bisawm fa innahu mahmiyatun liluruq wa madhhabatun lilashri, kwamba ni juu yenu mshikamane na hii saumu kwa sababu yenyewe ndiyo itakayoweza kutengeneza miili yenu kibaiolojia, lakini vile vile inaondosha uovu na uasi, yani hizi tabia zote za ajabu ajabu. Lakini kuna maneno ambayo Bwana Mtume ameyasema kwamba kuna asaumu ni siha au sumu tasihu. Haya ndio maneno sahihi sasa. Sumu tasihu, fungeni mpate afya. Maneno haya tunayaona sisi ni madogo kama Waislamu. Mara nyingi masomo ya kisekula tunayakimbia, au wengine hapa tunayo, au tunakuwa tuna masomo ya sekula lakini tunaona sekula peke yake ndio imeyachukua haya, lakini Uislamu umeshaanza kabla. Sasa wanatiba, yani watu wa afya hawa za kimwili za kibiolojia, wanaisifu saumu, wanasema kwamba saumu ni therapeutic fasting, kwamba hii saumu ni tiba mpaka pale muda unapofuturu wewe, ile ni tiba. Na mpaka wenyewe wamekuja kutengeneza mazingira kwamba hata wana saumu za tiba zisizokuwa na imani taban, lakini wana saumu za tiba. Ndio utakuta pale wanawakusanya mamisi wale, wanawakusanya wale watu waliokuwa na miili mikubwa, mafuta yameongezeka katika mwili, mwili umekuwa zaidi, wanampa program Za kuweza kufunga ili kupunguza ule mwili. Wale mamisi wanafunga ili mradi mwili wake ubaki vile vile, asiweze kunenepa wala asiweze kuongezeka zaidi. Na wengine wanabadilisha mfumo wa chakula, lakini sisi la muhimu letu ni hilo. Haya, ala kuli hali. Lakini vile vile wanatiba wanasema kuna usafishaji wa sumu mwilini, detoxification, ambayo ni nini? Inasafisha sumu mwilini. Kwa hiyo unapofunga maana yake tunaweza kuwa tumesafisha sumu mwilini. Lakini vile vile kusafisha zile cells za mwanadamu. Mwanadamu ana cell, white cell na blood, and white cell na red cell kama sikosei. Wana biolojia mtanikumbusha huko. Kwa hiyo swaumu inafanya nini? Inatoa. Wenyewe wanaita kwa jina lao la kitaalamu autophagy. Umeona eh? Haya, ala kuli hali. Kwa hiyo swaumu kwamba ni tiba inayotengeneza afya za miili yetu, biological health. Lakini swaumu inatengeneza afya za akili, mental clarity. Lakini vile vile swaumu inatibu nafsi, spiritual balance au spiritual balance. Yaani inaweza kuweka nafsi ya mwanadamu inakuwa iko hapa, iko kawaida. Sasa angalia, saumu ni tiba muhimu sana, na hili lazima, ili tuweze kuifahamu mada inayokuja, ni lazima tushikamane nayo hiyo. Lakini nukta ya sita ambayo naweza nikasema ndio ya mwisho kwa siku ya leo, nukta hii lazima tuelewe kwamba mwanadamu ana fitra, ambao fitra ile inaendana na mfumo wa kidini. Mwanadamu ana fitra, yani ana maumbile, na maumbile yale ndiyo yanaoenda na nini? Yanaenda na dini. Kuna aya ambayo mimi napendaga kuisoma sana katika surati Rum, faaqim wajhaka lidina hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah walakinna akthara an-nasa la ya'lamun. Kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia we mwanadamu, siku zote katika maisha yako simamisha mielekeo ya maisha yako katika dini iliyo sawa. Yaani usiishi alimradi unaishi. Ishi kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Ishi kwa nidhamu za Mwenyezi Mungu ambazo anakupangia. Kaa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Kaa nayo mbali. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndio maumbile yako wewe. Yaani sheria na nidhamu na kanuni za kidini na mwili wako wewe, maumbile yako wewe ya kiroho au ya kimwili ni kitu hiki kimoja. Unapoambiwa funga, ile funga ina faida kwenye mwili wako. Unapoambiwa funga, ile funga ina faida katika nafsi yako na roho yako kisaikolojia. Kwa hiyo angalia aya hii na Mwenyezi Mungu alivyoweka, na akakwambia la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko. Yaani wewe jipendekeze siku moja uishi unavyotaka wewe, uone utakavyokuwa na stress, anxiety, depression utakazokuwa nazo, msongo wa mawazo sana, hofu, muoga muoga tu, asitokee mtu akapita mbele pale anafani, wewe mwenyewe unafani na yeye anafani, lakini yeye katokea anafani amekuzidi wewe kidogo tu, utaanza kumtandika, kumpiga, kwa sababu psychologically hauko sawa, umeshavurugwa, unaanza kupiga piga tu, yani unaweka defense daima, lakini utapata pressure, utakuwa unaishi maisha ya uoga uoga. Unajua maasi, hata mwizi akiiba, tumchukulie mfano mwizi akiiba simu utamwona mpaka atoke pale mlangoni atakuwa anajistukia stukia kidogo. Sasa yale ndio matatizo yenyewe yale ya kisaikolojia. Kwa nini unatembea unajistukia stukia?